Teknolojia inakimbia, hitaji la upashanaji habari nalo linakwenda kwa kasi, likichangizwa na ongezeko la mitandao ya kijamii. Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, chombo chenye jukumu la kuihudumia jamii, nalo linakwenda sambamba na hitaji la mabadiliko hayo ya teknolojia. Moja ya mapinduzi makubwa yanayofanyika ni ujenzi wa studio ya kisasa.
Itajengwa hii studio kwa muda wa miezi 6. Itakuwa studio ya kisasa kuliko studio yoyote ambayo imewahi kuwepo hapa Tanzania. Itakuwa ni studio ya kisasa kabisa, itakuwa na ofisi na vyumba kwa ajili ya kufanyia mafunzo, kwa ajili ya kufanyia uhariri, lakini na studio kama nilivyosema za kisasa kabisa kabisa za mwaka 2020. Hiyo ndio TBC ambayo tunaitengeneza.
Taasisi yenye jukumu la ujenzi wa studio hiyo inatoa shaka juu ya ukamilishaji wa studio hiyo kwa muda uliopangwa.
Main purpose for that is to improve more the good environment for the TBC.
Mradi wetu huu utakamilika baada ya miezi 6 kuanzia leo, ina maana itakuwa ni Agosti ndio tunategemea mradi huu kuisha.
Baadhi ya watendaji wa TBC wamesema ujio wa studio mpya utarahisisha utendaji kazi.
Kwa sababu itakuwa ni studio ya kisasa, itawezesha kazi zetu kufanyika kwa ufanisi zaidi na kufanyika kwa haraka zaidi.
Itakuwa ni chachu na maendeleo kwa shirika na ufanisi wake utasaidia sana wananchi kuweza kupata habari kwa wakati.
Tusaidia kufanya kazi zetu kwa ufanisi zaidi.
Ujenzi wa studio ya kisasa TBC umedhaminiwa na taasisi kutoka nchini Korea ya Good Neighbors Tanzania. Safina Yasin, TBC, Dar es Salaam.